Min abwabi alilmi walma'rifa bidhikri ma la yaftahuhu bilkasb. Allah anamfungulia mwanafunzi wa ilmu kwa dhikri yale ambayo Allah mtukufu hamfungulii hata kwa jitihada ya kawaida. Adhikru miftah, khalika min qawli fulan wa allan, wacha wewe maneno ya fulani na allan. Leo tumesikia hapa maustadhi walikuwa wakituongozea adhkari za asubuhi, wanakuambia ala bidhikri llahi tatmainnu alqulub, kwa dhikri ya Allah mtukufu moyo unafanyaje? Unatulia. Moyo ukitulia, maana yake unakuwa lahu qabiliyatun li hifdhi almalumat. Hizi nyoyo zinakuwa zina uwezo wa kupokea yale maaluma yanayotolewa. Halafu hizi ilmu zimegawanyika sehemu mbili, kuna ilmun kasbi na ilmun laduni. Kuna ilmun kasbi. Ilmu kasbi inajulikana ni hii ambayo tunahangaika, tunakwenda huku nakwenda huku, tunasoma, tunakaa chini ya mashehe, tunasikiliza, umefahamu? Mwenyezi Mungu alipe kheri mashehe wetu. Hii inaitwa ilmun kasbi. Hii tunashindana baina ya mimi na wewe kutokana na jitihada zetu. Lakini kuna elimu nyingine inaitwa ilmu laduni. Hii ni ilmu ambayo Allah mtukufu anaitoa, anampa amtakaye. Na nyinyi mnasoma Surat al-Kahf, au sivyo? Unakuta habari ya nani? Sayyiduna Musa na Sayyiduna Al-Khidr, ala qaul, kwa wale wanaosema kwamba yule mja mwema ni Khidr, qaul, kuna khilafu baina wanachuoni, lakini awe ndiye awe si, sisi haituhusu. Kile kinachotuhusu kwamba alikuwa ni mja mwema na Allah mtukufu amempa elimu gani? Laduni. Sawa? Fawajada abdan min ibadina salihin, au sivyo? Akamkuta mja miongoni mwa waja wetu wema. Allah anasemaje? Atainahu min ladunna ilma, tumempa min ladunna, kutoka kwetu elimu. Hakwenda kwa shekhe, hakwenda kwa nani, hakwenda kwa nani, Allah tu kamfungulia. Lakini vipi utaipata hiyo ilmu laduni? Ni lazima uwe na moyo safi, tazkiyatun nafs, lazima roho yako iwe safi, moyo wako huo unakabilia. Mwanadamu ameumbwa kwa vitu hivi viwili, sawa? Ameumbwa kwa roho na mwili wa kawaida. Mwili wa kawaida anapata kuwasiliana na viumbe wenziwe, kwa roho anawasiliana na viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho ni viumbe gani? Ni malaika na majini, sawa? Viumbe vya kiroho ni malaika na majini, sawa? Sasa Allah mtukufu anapotaka kumpa mwanafunzi wa ilmu madadi yake, msaada. Madadi maana yake msaada. Inawezekana wengine anasema madadi, madadi hawajui hata maana yake nini. Madadi yake maana yake ni nini? Msaada, msaada wa Allah subhanahu jalla jalalu. Basi anamfungulia ile ittisal ruhi bainahu wa baina alkhalaiq ruhiyya, anafungua ule mawasiliano baina yake na baina ya viumbe vya kiroho. Akifungua yale mawasiliano baina yake Allah mtukufu na baina ya viumbe vya kiroho, ndio Allah anammiminia ile elimu yake saba. Kwa hivyo unaweza ukamuona ni mtu mdogo, ukamuona ni mtu wa kawaida, lakini Allah mtukufu amempa minal ilmi ma la tajiduhu inda ghairihi, elimu ambayo huwezi kuikuta kwa mwingine. Sasa vitu ambavyo vinasafisha roho, vinavyoipa roho kabilia ya kupata ilmu hii, ya kupata madadi hii, msaada huu wa Allah subhanahu jalla jalalu, si vingine isipokuwa ni nini? Ni dhikr. Kwa sababu dhikri ndio inatuliza nini? Moyo. Moyo ukitulia unakuwa katika nakaa, katika safaa, unakuwa msafi. Katika wanachuoni wetu Allah mtukufu warahamu, Al-Imam Nasr bin Jaid bin Khamis Al-Kharusi. Huyu ni mwanachuoni wa zamani kidogo, tangu mwaka 1800 hapo. Kazaliwa katika nchi ya Oman, akahama kutoka Oman akaja katika nchi ya Zanzibar, naye ni mwanachuoni, na Allah mtukufu alikuwa akamfungulia hii ilmu laduni, ilmu laduni, ilmu ya watu kupewa.
Lakini haikuja bure, ilikuja kutokana na dhikr. Dhikri gani? Al-Imam Nasir bin Jahid bin Khamis al-Kharusi alikuwa haipiti siku isipokuwa analitaja jina la Allah ya Alimu mara 3000. Ya Alim mara 3000 kila siku, duna futur, hakuna kuchoka, awe na shughuli za namna gani, lakini ya Alimu mara 3000 lazima. Na subhanallah, Allah mtukufu alimfungulia ilmu. Allahu akbar. Kutokana na ilmu yake, baadhi ya wanachuoni wameandika vitabu vinafikia juzuu 93. Inakaribia kuwa hakuna katika wanachuoni waliofikia juzuu 93 isipokuwa huyo tu katika kuandika, na zote katika mambo ya ibadati, zote katika mambo ya ibadati, juzuu 93. Ndani yake humo sehemu kubwa kabisa, sehemu kubwa ya yaliyomo humo yametokana na futuhat rabbania alizopewa al-Imam Nasr bin Ja'id bin Khamis al-Kharusi rahimahullah ta'ala. Wewe mwache mtu apige kelele huko nje aseme aseme, hawezi kujua hizi haqaiq. Hizi haqaiq ilmia watu wamezifanya, zipo wazi na madad rabbani ziko wazi. Al-Imam Nasr bin Ja'id bin Khamis al-Kharusi ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi, mara moja kulitokea fujo Oman. Najua yeye mtawala wa Zanzibar Said Said bin Sultan Al-Busaidi alikuwa atawala Zanzibar na Oman kwa wakati mmoja, na mnajua nyie kwenda Oman miezi mitatu na kurudi miezi mitatu, kwa maana ili habari ikufikie wewe Zanzibar lazima miezi mitatu ipite. Kwa hiyo ikamjia habari kule kwamba Oman kuna fujo, mpaka aende na kamwacha mtoto wake, na anataka kutuma baadhi ya taalimat ilmia kumpelekea nani? Kumpelekea mtoto wake juu ya mambo vipi dola iendeshwe na kadha na kadha. Allahu akbar, mahamumu, hajui afanye nini. Akaenda kwa Al-Imam Nasr bin Jahid bin Khamis. Imamu akamwambia, unataka barua ikufikie, tuifikishe leo, kesho, kesho kutwa? Akamwambia, kwani unaweza kufikisha leo? Akamwambia, wewe leta. Akaichukua barua. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu kamfungulia mja wake, kamfungulia mja wake. Asubuhi ya kesho anamletea barua nyingine kutoka Oman, anamwambia hii hapa barua yako imefika na mtoto wako kisha kuandikia jawabu, barua hii hapa. Madadun Rabbani, Allah mtukufu anawafungulia kutokana na nini? Na mudawamatu dhikr, na kudumu katika dhikr. Tariq shaq, njia ni ngumu sana. Utasifikiri ni sana. Mtu akisikia tu ya alimu mara 3000 mwanafunzi anaweza akakurupuka, bup, naye akaanza ya alim, ya alim, ya alim, ya alim. Unao mashekhe, usikurupuke. Fahamu? Usikurupuke. Hii tunakupa tunakwambia ni tajriba. Al-Imam Nasr alikuwa na mwalimu wake, hakurupuki. Inawezekana na wewe bado mdogo, nafsi yako haikubali kutahamali yale ambayo yanatokana na ya alimu mara 3000. Inawezekana wewe zinakutosha 30 tu. Ndio maana ukaambiwa al-Imam Abu Muslim al-Bahlani, naye tutakuja kumueleza, naye Allah mtukufu amemfungulia madad rabbani kutokana na dhikr. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani ni miongoni mwa ulama al-haqiqa, ulama al-haqiqa al-arifin. Anacho kitabu ra'i jiddan, lau kama mtu atakiona katika watu ahli dhikr, basi la sayatiru bihi farah. Kinaitwa An-Nafasu Ar-Rahmani. An-Nafasu Ar-Rahmani, kitabun ra'i'un akthar min ra'i'. Ndani yake kuna kasida subhanallah za kumtaja Allah subhanahu jalla jalalu kwa kila jina moja, kwa kila jina moja basi unakuta beti zinafikia 40, 90. Kasida ndefu kweli kweli zinafikia beti zaidi ya 1000 katika kumsifu Allah subhanahu jalla jalalu. Hakuna ambaye ameandika katika kumsifu Allah zaidi yake Imam Abu Muslim al-Bahlani.
Kitabu kamili. Akhui Salum hayupo hapa, tungekusikilizisheni baadhi ya kasaidi zake, na simu zangu hazina chaji. Tungekusikilizisheni baadhi ya kasaidi zake. Sisi tukija katika gari tunatamata, tunasikiliza zile kasaidi zake. Ra'i ra'i. Kitabu kinaitwa An-Nafasu Ar-Rahmani. Andikeni talabatul ilm, usikae tu maktufu laidi, andika. Ipo siku utakutana nacho katika njia insha Allah. Tuombeni dua biidhnillah, tukipata hata nuskha moja tutakuletea insha Allah. Tatizo hapa Tanzania havipo, vinauzwa katika Oman, na mimi sijaja nacho mara hii, ningekuachieni. Fahamu? Insha Allah tukirudi Oman tutakinunua, na biidhnillah. Ustadhi, tukumbushane, una namba yangu ya WhatsApp, tutawaletea kitabu raia jiddan katika adhkar. Sasa Imamu Abu Muslim anasema man madha fi tariqin la dalila laha wala maalima dhalla wanqata, atakayepita katika njia ikawa hana muongozaji wala hakuna alama zinazompitisha, dhalla, atapotea, wanqata, na atakatikiwa. Hii nasaha ya pili itakuja kwamba lazima uwe na murshid, uwe na kiongozi, usitakhabat katika njia. Matatizo tulionayo huko mitaani leo, mafahamu ya mwanafunzi mdogo wa ilmu akajipandisha, akaanza kuwatia nakdi maulama, akaanza kuwasema maulama, ulimi wake ukawasalitu lisani. Ni natija ya kukosa maongozi ya mashekhe. Mafahamu? Ni natija ya kukosa uongozi wa mashekhe, kujiona mimi niko istiqlal. Kasoma maneno mawili matatu, anafikiri na yeye kishakuwa nani? Ali. Kakabidhiwa msikiti na anasalisha kidogo, anasoma soma na yeye anatoa hutuba, anafikiri na yeye kishakuwa shekhe. We tamahal, ngoja kwanza, kila kitu kina adabu zake bwana. Ilmu nayo ina adabu yake, au sivyo? Ilmu ina adabu zake, na miongoni mwa adabu zake ni lazima uwe na sheikh, uwe na kiongozi ambaye anakuongoza njia, kwa sababu ilmu ina inzilaq, ina mapenyo mapenyo hivi. Kama utakuwa huna kiongozi utateleza, utaanguka. Utaanguka katika kibri, utaanguka katika kujiona, utaanguka katika kuitaka dunia, utaanguka mambo mengi katika elimu yanatokea. Allah sikatuhadithia katika surati Al-Maida kule kwamba wape habari za abda min ibadi atainahu ilman fansalakha minha, tumekupa miongoni mwa waja tumewapa ilmu akafanyaje? Akaanguka akateleza. Faatbaahu shaitan, shaitani akamfuata, fakana mina alghawin, kama sikusema, akawa miongoni mwa waliopotea, wapotevu. Kapewa ilmu na anapotea. Unafahamu? Kwa hiyo ilmu si shani, ilmu si shani. Shani ile ilmu yako ni ilmu ya kuongoza au ni ilmu ya kupoteza? Ndio shani. Wewe mwenyewe unajisaidia ujisaidie. Hii mimi nataka nielezee kwamba al-Imam Nasr bin Jaid bin Khamis al-Kharusi alikuwa kwa sababu ya adhkar, Allah mtukufu amemfungulia zile futuhat rabbania. Kwa hili ambalo leo mnalisimamia katika kumtaja Allah subhanahu jalla jalal na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika ndo njia ambayo inasafisha nafsi yako kutokana na uchafu, takataka za nafsi na hujub, pazia ambazo zimewekwa, hujub madia. Kuna pazia sisi hatuoni. Sasa kuzipunguza hizi pazia ili upate kuona uhakika wa mambo ulivyo, basi ni lazima uwe watu wa dhikr. Takupeni kisa, tasamehe kama nitakuwa nimekurefushieni. Takupeni kisa nimekisikia zamani katika mmoja wa wanachuoni wa hadhiri alikuwa anakitoa. Kisa kinasema walitoka vijana wawili wakenda kwa mwanachuoni jina lake anaitwa Abdul Qadir Al-Jailani, maarufu eh? Mnamjua nyinyi Abdul Qadir Al-Jailani? Mnamsikia tu eh? Someni, someni. Kipo kitabu kinaitwa, kuna kitabu cha Kiswahili kimeandikwa na sijui Khalifa Khamisi sijui nani, cha maisha ya Abdul Qadir Jailani. Kipo kizuri, vipo hata madukani vinapatikana. Halafu kipo kitabu cha Kiarabu lakini ni kikubwa kidogo cha juzuu 4, nimekisoma zamani, kinaitwa Rijalul Fikri. Rijalul Fikri, Abdul Qadir Jailani ana dauru kubwa, sawa? Na tukianza kumuelezea hatutamaliza, sawa? Ana dauru kubwa, ni mufakir, ni mtu aliyeleta mapinduzi katika dola za Kiislamu, yani akasimamisha baadhi ya harakati, alisimamisha baadhi ya harakati. Wakati haututoshi kumuelezea, sawa? Ala, nzuri. Abdul Qadir Jailani wakati amekaa siku moja akajiwa na watu wawili, wanafunzi wa ilmu. Sikizeni uzuri, matalabatul ilm. Wanafunzi wangapi? Wawili, vijana. Na ndio kazi zetu sisi wanafunzi wa ilmu. Wakaenda mpaka kwa Abdul Qadir Jailani, au wengine wasema Al-Kailani, Baghdad. Mji wake ulikuwa Baghdad, na anafanya darasa zake Abdul Qadir Jailani katika msikiti mkuu wa Baghdad, na inahudhuriwa na maelfu ya watu. Wanasema katika darasa yake moja vidau 400 vya wino vilikuwa vinamalizika. Vidau 400, kwa maana wanaweza wakakutana ndani yake watu labda tuseme sijui kila kidau kimoja wanaweza wakutana watu 10, 20, 30. Wanaenda wanafanyaje? Wanaandika ilmu. Inasema kwamba majlisi yake ilikuwa inahudhuriwa mpaka na mfalme wa zama zile. Ilikuwa ni majlisi ya ilmu. Hii hudhura haikuja bure, kwa sababu Abdul Qadir Jailani ni mtu wa dhikr, ni mtu wa dhikr, ni rijalu dhikri, ni miongoni mwa watu wa dhikr. Sitaki kuelezea kisa chake kwa ujumla jamala, mfano inahitaji na muraja ili tupate kumpa haki yake. Walivyokuja wale vijana wawili wakamkuta anasoma Qur'an, wakamkuta anasoma Qur'an. Fadakhala fi nufusihim shay, katika nafsi zao ikaingia kitu. Kitu gani? Wakasikia kama, unajua siku hizi vijana wa leo akisikia sauti asema shehe mwenyewe ana sauti nzuri. Sio? Kienda kasoma tajwidi kidogo na karudi kidogo, kamsikia shekhe wake labda ana lahan. Unafahamu? Inawezekana shekhe anakosea kidogo kwa sababu wao elimu zao za zamani sio kama elimu zetu za leo. Unafahamu? Lazima ili tulidiriki na tujue. Lakini haina maana kwamba ndio ukija na tajwidi zako umesoma sijui Kenya umesoma wapi, ukifika hapo mwambia shehe hapo umekosea. Ha? Taadab. Kwa adabu bwana wewe. Unafahamu? Hakutangulia. Anasema anakutangulia usiku mmoja tu kisha kushinda ujanja. Sasa vipi alikutangulia kwa elimu na akakufundisha na akakulea? Hayo makosa ndio yaliyokulea mpaka umefika hapo ulipo, au sivyo? Shughulika na nafsi yako bwana, takase. Basi vijana ndo kazi yetu sisi. Tukija kazi yetu tunatafuta tafuta vimakosa makosa hivi. Basi akafika pale wakamsikia yule shekhe. Kwa hiyo ikaingia ndani ya nafsi zao ihtiqar, dharau, kwamba huyu tumekuja tu haya haya. Wakafika, shekhe, tumekuja. Naam, karibuni wanangu, mnasemaje? Na tunataka kujifunza ilmu, karibuni. Wakachukuliwa wakaingizwa ndani, wakaonesha pahala pa kufanyaje, pa kukaa. Shekhe, tumekuja lakini hatujakoga. Akamwambia mtu upo karibu hapo fulani, na wapeleke wenzio kakoge. So elimu ya leo mmewekewa mashaallah hamamati tele, ha? Ni mna raha bwana. Watu zamani wanakwenda zao kukoga wapi? Mtoni tu. Mna raha bwana. Wakatoka kenda, wakafika kule, wakaingia katika maji. Yule aliwapeleka akamwambia, mmejua njia? Akasema naam, hadina tariq. Bas akarudi. Wamevua nguo zao, wameweka juu kule, wao wameingia kwenye maji. Haijapita time, wamekuja simba wawili. Simba wawili, mmoja amekaa kwenye nguo za huyu na mmoja amekaa kwenye nguo za huyu, kama wapo katika mauidi kwamba tunaongoja. Jamaa akinyanyua kichwa kwenye maji anamwona mzee kasimama pale. Anasema haya, mambo yashaharibika, hapatokeki kwenye maji. Simba akiguruma unazama, akianza kuguruma unatoka. Muda umepita, Kwenye maji hawasogei, watetemeka hao. Hofu ya nini? Hofu ya viumbe. Basi Sheikh Abdul Qadir amekaa muda mrefu, akaona wanafunzi wale hawafanyeje, hawarudi. Akawaambia wenziwe, nendeni kawatazameni wenzenu. Kufika kule, wanafika tu wanatokeza, wanamuona simba yule, wakaenda na wao mbio. Walipofika, taarifa iliyopelekwa kwa Sheikh ilikuwa hivi: wanafunzi wameuawa. Allahu akbar, wanafunzi wageni ndio kwanza wamefika leo, wameuawa. Akamwambia, nyie mmeona? Asema la, tumeona simba wawili wamekaa juu ya nguo zao. Tumeona simba wawili wamekaa juu ya nguo zao, bila shaka wale simba wameshawaua. Sheikh Abdul Qadir akanyanyuka yeye mwenyewe akaja mpaka akakutana na wale simba akawaona. Wanasema walioandika kwamba Sheikh Abdul Qadir aliwafukuza wale simba kama mbuzi. Haya haya, sio ndio hivyo. Mbuzi wakaondoka, wale simba wakaondoka mbio, wakakurupuka. Vijana wanatoka kwenye maji, si hawapo wenyewe, wasema kwa maji kwa kutetemeka, maana baridi, uoga, ukichanganya vyote. Wakavaa nguo zao. Wakati wapo njiani wanarudi, Shekhe akawaambia maneno haya, akawaambia ahsantumul lisana fakhiftumul usuda, nyinyi mmetengeneza ndimi zenu mkaziogopa simba. Wa ahsanna alquluba fakhafana alusud, na sisi tumetengeneza nyoyo zetu, simba zimetuogopa. Unajua maana yake? Nyinyi moyo hauna kitu, tunajua tuna klakatul lisan, kusema sana eh? Akisema mashallah tasema alim Allah eh? Akisoma Qur'ani unataka kuanguka kwa kulewa kwa uzuri wa sauti Allahu akbar. Lakini ukienda ukitazama katika nafsi, sifur, dhikri sifur, akhlaq sifur, ihtiramu almashayikh sifur, adabu alilmi wataallum sifur, kibr 100 kwa 100, ujubu kujiona 100 kwa 100, kujikuza uluu, kujiona mimi ni mkubwa ni mkubwa 100 kwa 100. Moyo uko khawia, moyo uko khawia, nafsi iko khawia. Ndio Imam Abdul Qadir Jilani akawaambia wale vijana. Na hii maana yake nini? Maana yake Imam Abdul Qadir Jilani, Allah mtukufu amempa ilham ya kujua yale ambayo walikuwa nayo wale vijana min ihtiqar, katika dharau. Simafahamu? Allah anawafungulia waja wake yale ambayo hawafungulii watu wa kawaida. Watu wanaodumu na dhikr, Allah mtukufu anawafungulia yale ambayo hawafungulii watu wa kawaida. Na wakati mwingine inakuwa tabu kuwaeleza watu ambao wamejazana na hii mada, dunia imewazonga, hawawezi kuona hizi futuhati ambazo Allah mtukufu anawapa waja wake. Anawaambia ahsantumul lisana fakhaftumul usud, mumetengeneza ndimi lakini nyinyi simba tu mmeogopa, ambao ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya nani? Vya Allah mtukufu. Wa ahsanna alfuada, lakini sisi tumetengeneza nyoyo bwana eh. Na umoyo ukishatulia huu na ndimi inafanyaje? Inatulia, kwa sababu ulimi unapata maamrisho kutoka wapi? Kutoka moyoni. Moyo ufanya kadha. Moyo ukiwa haujatulia na ulimi hautulii, wala viungo vingine vyote havitulii. Kwa hivyo Mnapopita katika njia hii na mashekhe wanapokuleeni katika njia hii, jueni kwamba hii ni njia salima, ni njia ya usalama, kwa sababu ni njia inatengeneza nafsi yako kutokana na matatizo ya nafsi, matatizo ya nafsi. Na awalul ilmi, na tatizo la ilmu mwanzo wake kunakuwa kuna matatizo mengi sana, na miongoni mwa matatizo yake ni haya maradhi ya nafsi ambayo yanawapata talabatul ilm, wanafunzi wa ilmu. Haya matatizo ni matatizo makubwa sana, na ndio yanayotuletea mashaka na matatizo katika ulimwengu wa leo. Mara moja aliingia mwizi katika nyumba ya Abdul Qadir Jilani. Kisa kingine kimenikumbuka. Aliingia nani? Mwizi. Abdul Qadir Jilani alikuwa zake katoka kwenda kujiandaa kwa ajili ya sala za usiku. Akatoka. Alipotoka, wakati anajiandaa kwa ajili ya sala za usiku, mwizi akaingia. Na watu wa akhera, unajua, hawana vitu vingi. Watu wa akhera hawajazongwa na dunia na mambo yao, vitu vyao vichache tu. Umefahamu? Yule bwana akaingia akavikusanya haraka haraka. Kila anapojaribu kufanyaje, kuvinyanyua, vinamshinda maskini ya Mungu. Nyanyua, nyanyua, wapi? Nyanyua. Mwisho wake bwana mkubwa Abdul Qadir akarudi, akamkuta yuko anahangaika na mzigo. Mwizi mwisho wake akawa anajisaidia kwa kusema bismillah, anaiba kwa kusema bismillah. Tazama. Anasema mara nitapiga bismillah, ananyanyua nyanyua. Anasikitika, anasema la ilaha illa Allah. Na yuko anaiba, anaiba bwana. Abdul Qadir kaja, anaingia ndani, ndo anamsikia anamalizia la ilaha illa Allah. Akamwambia, ya bunai, mwanangu wewe hivi unafikiri utaweza kuvinyanyua kwa la ilaha illa Allah moja? Sisi kuvikusanya tumepiga zaidi ya la ilaha illa Allah 1000. Kuvikusanya tumepiga zaidi ya la ilaha illa Allah 1000. Wewe unataka kwa la ilaha illa Allah moja tu unyanyue? Haiwezekani. Halalakani piga 2000. Ataweza? Hawezi. Lakini watu wa akhera hawajali sana na vitu vya dunia. Akamwambia, una tatizo gani? Mimi nina njaa, sijui nina nini. Akamwambia, haya vichukue hivi, nenda navyo, sio kitu. Akampa, akaondoka navyo. Kawaida tu. Watu wa dunia wengine na watu wa akhera wengine. Hawa ni watu wawili tofauti. Sawa. Na nyinyi mnalelewa katika markazi hii ya kheri, sawa, muwe ni watu wa akhera, kwa sababu akhera ndiko tunakokwenda. Pamoja na kuwa watu wa dunia wameongezeka na vitimbi vyao na mambo yao, lakini nyinyi mnalelewa muwe ni watu wa akhera. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilitaka kulisema katika mujtamaa huu wa kheri na kwenu nyinyi talabatul ilm, wanafunzi wa ilmu, cha kwanza ni dhikr, kwamba dumu katika dhikr na usifanye dhikri ukiwa hapa tu. Umefahamu? Hapa baada ya sala tunasoma adhkari, au sivyo? Adhkari mbalimbali. Sio hapa tu ndio usome adhkari. Popote utakapokwenda, popote utakapokwenda, dumu na dhikri zako. Baada ya sala chukua wakati, fanya dhikri. Watu wengi hawana tena dhikri. Tazama leo imekuwa watu wakimaliza kusali kila mmoja ananyanyuka. Watu wananyanyuka kama mapunda, wao wanatoka sawa msikitini. Wakati katika Qur'ani unaambiwa katika surati Alam Nashrah, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, alladhi anqadha dhahrak,
Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Fa idha faraghta fansab. Ukimaliza nini? Kusali. Fansab, jichokeshe kwa kuomba dua, jichokeshe kwa dhikri. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako elekea, muombe. Leo watu hawana, ukiuliza utaambiwa bidaa, uzushi. Unafahamu? Uzushi mkubwa ni mtu kuondoka hata dhikri hajaleta, ndio uzushi mbaya zaidi huo, kuondoka hata dhikri hajaleta.
Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haondoki ili isipokuwa anafanya nini? Dhikr. Alikuwa akisoma dhikri bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akisoma Ayatul Kursi, akisoma mwisho wa surati Al-Baqara, akisoma Qul Allahumma malikal mulki, akisoma Qul huwallahu tatu, akisoma Qul a'udhu bi falaq tatu, akisoma Qul a'udhu bin nasi tatu. Waachilie hizo Allahumma anta salam wa minka salam, waachilie astaghfirullah, waachilie la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, waachilie sijui Allah ala kulli shay qadir, ayat na adhkar nyingi nyingi nyingi. Maulama ametunga vitabu na vitabu kwa ajili ya hizi adhkar, na Mtume hakuwa na dhikri moja, mara hii mara ile mara hii, kutanawa kwamba mtu anaweza akafanya hili akafanya lile akafanya hili akafanya lile. Kwa hivyo hizi dhikri ambazo mnazo hapa, mtu popote atakapokwenda basi afanye dhikri. Umesali peke yako, fanya dhikri baada ya sala, usiache. Na miongoni mwa uzuri wa dhikri ni kuwa unakingwa wewe kutokana na shetani. Ukiwa unafanya dhikri unakingwa kutokana na nini? Na shetani. Lakini pia unakingwa wewe kutokana na nini? Na baadhi ya afat, majanga ya kawaida ambayo yanamtokea mwanadamu. Hizi adhkar zinakukinga wewe kutokana na sheitani na kutokana na afati. Sheitani hasogei sehemu yenye dhikr, na akiingia sheitani, cha kwanza anakusahaulisha nini? Dhikr. Unakuwa wewe sio mtu wa dhikr, anakuwa mtu ni mahrum, hawezi kuwa mtu wa dhikr. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitani ameshatalabas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yenyewe mnajua alimuona mtu amezama katika nuru, au sivyo? Kisa maarufu, amezama katika nuru, akauliza huyu ni shahidi? Akaambiwa la. Ni nabii? Akaambiwa la. Ni rasuli? Akaambiwa la. Ni wali? Akaambiwa la. Ni taqi? Akaambiwa la. Akaambiwa ni nani? Akasema huyu ni mtu kana lisanuhu ratban dhikrillah, ulimi wake ulikuwa hauishi kutaja dhikri, la ilaha la ilaha illa. Wazi. Na hizi adhkar, yani subhanallah, kama tulivyosema, hata katika ulimwengu wetu wa leo, haya tumekuhadithieni Abdul Qadir Jailani, Nasr bin Jair bin Khamis al-Kharusi, hawa ni waliopita, umefahamu, waliopita. Na visa vya waliopita ni vingi sana juu ya mambo ya adhkari, sawa. Lakini hata katika ulimwengu wetu wa leo, katika mashekhe maarufu katika nchi ya Omani kwa dhikr, wakati wake haupotezi isipokuwa yupo katika dhikr, haupotei hata sekunde, yupo katika dhikr. Ni shekhe wetu mlezi Humud bin Humaid As-Sawafi, shawahi kuja Tanga, kipofu yule. Sheikh Humud daima yeye ni mtu wa dhikr, anacho kitabu chake cha dhikri hichi hapa. Bahati mbaya nuskha zimetuishia, nilikuwa nazo tumezigia kwa wanafunzi kule Zanzibar. Inaitwa Rawdatul Iman fi Dhikri Rahman. Hichi ni kitabu amekikusanya mwanafunzi, hajakikusanya yeye mwenyewe Sheikh, kakikusanya mwanafunzi wa elimu, mwanafunzi wa Sheikh, anamsikia vile Sheikh kila mara dhikri, anaenda anaandika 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 mpaka mwisho wa siku akazikusanya dhikri zake zote, baadhi yake akazitia katika kitabu kimoja, dhikri za asubuhi, dhikri za wapi, dhikri za kulala, dhikri akazitia katika vitabu viwili, juzu ya kwanza na juzu ya pili. Lakini sisi wavivu tunatembea na juzu moja tu hii, na hata tukuisoma hatuimalizi. Hebu nirejeshe Sheikh kabla hajakiomba huko. Inshallah msijali, Mwenyezi Mungu akitujalia kheri vitakuja. Sawa? Sasa mimi nakupeni baadhi ya mawaqif ambazo subhanallah, kule Omani ni nchi ya milima kama huku kwenu, na watu wanakaa, yani maji yakiteremka, ni milima yake si kama hii ya kwetu ya udongo, ni milima ya mawe, mawe matupu, jiwe hasa, hakuna hata jani halioti, jiwe tupu. Sasa mvua ikipiga maji hayakai kule juu, yanateremka kwenye mabonde, Na yakiteremka yanakuwa ni maji mengi. Subhanallah, maji yanaweza, mvua inaweza ikapiga huku juu, nyinyi mmekaa huku chini hamna habari, maana mkasikia maji yamekuchukueni tu, vum, mshakufa zenu. Sasa siku moja Sheikh yupo katika gari, wanakwenda wanapita sehemu ya bonde ambako kuna maji huwa yanapita wakati wa mvua. Sasa maji yanavyokuja si yanakuwa yapo yanayotangulia kwanza kidogo kidogo, na bonde kubwa, maana yake bonde si dogo, bonde kubwa. Maji yakawa yanapita sasa, wale wakaona kumbe kuna bonde nini wanasema wadi, bonde limemwaga maji yake, na gari linakwenda kidogo kidogo sababu kwenye bonde, na ikija ile itawachukua itawapeleka itakwenda kuwatupa zao huko baharini. Kwisha habari yao. Yule dereva akaendesha mpaka wanataka kufika, yani wapo katikati, maji yamefika kwenye vioo. Shehe ni kipofu haoni, yeye yuko na zikiri zake tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu aenda zake tu maskini. Wanafunzi wakaona jamani, hapa ilipotufika sasa tumwambie shekhe kwamba maji yamekuwa mengi na hatuna namna yoyote ya kufanya. Tazama, wenye macho wanastahili kwa nani? Kwa kipofu. Wenye si ndio wana macho, wenyewe ndio ilikuwa aseme bana, tumbebe shehe tutoke naye mbio, au sivyo? Yeah. Maana nyewe ndio mnaona. Sasa unamwambia shehe maji yameshatuzamisha hapa nini, apige mbizi hapo. Lakini tazama adabu za kutaamali na mashekhe. Mama, usijione unaona wewe ukajifikiri ndio umefika. Unaweza ukawa unaona hapa tu, kuna watu wanaona kule. Mama, inawezekana tumeambiwa lakin la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Macho haya hayapofuki haya, kinachopofuka hasa ni nini? Moyo. Kwa hivyo inawezekana wewe macho yako yako hivi, lakini moyo wako umefanyaje? Umepofuka. Unahitaji mtu wa kuuongoza sasa. Na unaweza ukamuona shekhe kakaa zake tu hivi dhaifu, ukamuona dhaifu dhaifu yeye, lakini Mwenyezi Mungu amempa nini? Anaona kwa basira, sio kwa basar. Nafahamu nyewe talabatul ilm, mnanifahamu hivi ninavyosema? Natumia lugha ya Kiswahili sana ili kila mmoja afahamu. Wakamwambia shekhe, maji yameshatufika kwenye vioo. Anaambia nini shekhe? Aliwaambia kila mmoja ashughulike na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kamaliza. Hakuna mtu kumuongelesha mwingine. Sasa hivi ni kila mmoja ashughulike na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakuna nguvu, hakuna ujanja isipokuwa ni vyake yeye Allah mtukufu peke yake. Wanasema yale maji hayakuzidi pale alipokuwa mpaka wanalivuka bonde. Shekhe yupo hai, mimi sikuhadithia ni visa vya waliokufa Hivyo vya waliokufa tushakupigia ni zamani. Yupo hai mpaka leo, na nimemwambia shekhe hapa anamjua kwa sababu anakuja mpaka hapo Tanga mjini. Sheikh Hamudi sisi tunamtembelea takriban kila mwaka tukiwa Oman tunakwenda kumtembelea. Allah mtukufu amhifadhi. Mara moja alikuwa amekaa nyumbani kwake Sheikh Hamudi, hivi visa vya walio hai, amekaa nyumbani kwake. Alipokuwa amekaa nyumbani kwake usiku, mmoja wa wanafunzi akasema, mimi leo sitotoka humu ndani. Sheikh ana majlis, halafu ana nyumba yake peke yake, ana nyumba kwa sehemu ambayo anakaa na wake zake na familia yake, halafu ana sehemu kwa ajili ya ibada zake. Sawa? Na ili aingie mle ndani, maana yake sometimes anaingia na watu wanamchukua kwa mkono, wanamkokota mpaka kwenye ile nyumba yake. Sasa siku hiyo wanafunzi alikuwa nao mle ndani anaowalea, Alikuwa nao mle. Baada ya kuwa wamemaliza chai na nini na mambo yao ya kawaida na barnamaji za usiku za kusoma, wanafunzi wakapewa ruhusa kwamba ondokeni, nendeni. Mwanafunzi mmoja akasema, mimi leo siondoki. Mimi leo siondoki. Kwa nini? Sasa mimi nataka nione shekhe anafanya nini usiku. Mimi nataka nione shekhe anafanya nini usiku. Sio kwa nia mbaya, nia yake njema, kwamba nataka nione anavyofanya na mimi niwe nafanya, iktida. Akaingia zake akajificha kwenye nguzo kama kule, shekhe ipo zake huko. Shekhe akachukua mswala wake akautandika vizuri hivi, akaupapasa papasa hivi, akajua nguzo zake ziko hapo. Mswala wa shekhe una kibla, yani akikamata hivi anajua kibla ni huku, kwa anatandika, alafu anaangalia nguzo zake zile, anasimama sawa sawa, anafanya ibada zake. Ameshasimama sawa sawa. Sasa kabla hajapiga takbira, akamwita jina yule kijana, na shekhe hana habari, yupo kule. Yule kijana hajamwambia mtu, kimya, fulani. Kijana ametetemeka huyo. Allahu akbar! Hasema kajuaje kama niko hapa? Mara kipofu haoni. Ambia huoni wewe, wenzio wanaonyeshwa. Huoni wewe bwana, wenzio wanaonyeshwa. Anamwita fulani. Shekhe akiita mara moja, fulani, naam shekhe. Fulani kanyanyuka, naam shekhe. Haya, tla bar, toka nje. Hapa sio majlisi yako, tla, toka. Katoka, kafunga mlango, kaondoka. Mara moja, yani mara moja Sheikh Humud alikuwa amekwenda Alhaji. Alikuwa amekwenda wapi? Alhaji. Wakiwa njiani wakafika pahala, wakashuka katika baadhi ya nyumba. Wanafunzi wakachukua sehemu yao wakalala, na shekhe akawekwa sehemu yake akalala. Na kawaida lazima wanapokuwa safari wanafunzi wanapeana zamu. Mmoja anakuwa hapa pale mlangoni kwa shekhe, kwa sababu shekhe inawezekana anataka kutoka, au safari si kama nyumbani, huwezi kupata kwamba chumba ambacho ndani yake kuna msalani, au sio? Na shekhe ni kipofu, anapotoka lazima apatikane mtu. Kwa wanafunzi wanapeana zamu kwamba mmoja anakaa pale mpaka saa 6, mwingine anatoka anakuja mwingine anakaa pale. Shekhe akitaka kutoka tu tayari mwanafunzi yupo mubashara kumchukua na kumpeleka pahala anapotaka kwenda. Sasa kilichotokea, yule mwenye zamu akalala, yuko mlangoni pale, akalala pale pale, kapiga sasa usingizi. Shekhe anataka kutoka, kisha jiandaa. Ajabu, mmoja wa wanafunzi aliyelala kule katika chumba cha wanafunzi kule ambacho wamehasisi wao, anaota. Umefahamu? Anamuona mtu anamwambia, nani mmemwachia shekhe wenu? Liman taraktum sheikhakum, nani mmemwachia shekhe wenu? Na yule mtu anaonekana ana hasira kweli kweli. Yule kijana akakurupuka, kaamka. Kuamka tu akasema kitu gani kimetokea? Akatoka moja kwa moja mpaka anafika mlangoni, na Sheikh Humudi anafungua mlango anatoka. Anafika tu na sheikh anafungua mlango, anaita fulani. Anajua sheikh, sababu nidhamu anaipanga mwenyewe kwamba fulani ndio atakuwepo, fulani, naam sheikh. Akamchukua mkono yule kijana mwingine kalala, hana habari, wajuzi. Sasa hizi ni taayidi za Allah subhana jalla jalalu kwa waja wake wenye kumtaja katika hizi zama zetu. Tunaongelea haya katika hizi zama zetu.
Na wala usidharau ukasema hii inawezekana katika fanya dhikri, na wala isiwe matmaa yako kufikia daraja hizo. Wewe fanya dhikri lillah, sawa? Ikiwa ni matmaa yako kwamba mimi nafanya ili na mimi nifikie hivi, ili na mimi nipate, na mimi nitajwe, huna utakapofika ndugu yangu. Wewe fanya dhikri hizi, tunataja tahfiz, kuamsha zile hamasa, sawa? Lakini matmaa yako iwe ikhlasun lillah, kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu jalla jalalu, ndio utafika. Na katika watu nilokutajieni, nimekutajieni al-Imam Abu Muslim al-Bahlani ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi, ambaye ana kitabu cha An-Nafas ar-Rahman. Al-Imam Abu Muslim alikuwa na mwanafunzi anaitwa Abdullah al-Harithi, imetajwa katika kitabu cha Ash-Shi'r al-Hadith. Alikuwa na mwanafunzi anaitwa Abdullah al-Harithi. Al-Imam Abu Muslim alikuwa na sehemu yake maalum ya kufanyia adhkar, na hili ni muhimu. Mtu akiwa na nyumba yake aweke sehemu yake maalum kwa ajili ya kufanya ikhtila, kuwa yeye na Mola wake na nafsi yake, hachanganyiki na mke, hachanganyiki na watoto, hachanganyiki na tarakumi dunia. Awe na nini? Ana sehemu yake ya ikhtila. Mtu akiwa na nyumba yake, sawa, awe na sehemu yake ya ikhtila, anamdhakiri Allah subhana kwa uhuru na nafasi, kwa ikhlas. Sasa siku moja ilikuwa ni katika msimu kama huu wa Dhulhijja, na watu wamekwenda zao wapi? Hija. Ilikuwa ni kama nafikiri mwezi 9 nafikiri au mwezi 8 Dhulhijja. Alimamu Abu Muslim al-Bahlani akaingia zake ndani. Yule mwanafunzi akasema, na mimi nataka leo niende kwa imamu nikaone anachofanya humo ndani. Unajua wanafunzi wana mughamara. Akasema sisi tunataka. Wakaingia, akamkuta imamu amekaa, ameshafanya adhkari zake, amekaa ametulia, anaanza sasa zile adhkari zake ambazo ni ndefu ndefu. Allahu Allahu huwa Allahu ahad, Allahu Allahu huwa Allahu samad, subhanahu la walidin wala walad, bihaqi la ilaha illa Allah wa haqqi asma'ika ajil almadad min nasri wat tafriji wal fathi alqarib. Anasoma zile madadi zake, anasoma zile kasaid zake, anasoma. Yule mwanafunzi akasema, na mimi ngoja nifanyeje? Nisome. Na yeye akaanza kuigiza Allahu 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 ahad, na yeye anasoma Allahu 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 ahad, Allahu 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 samad, na yeye anasoma. Abdullah al-Harithi anasema kuwa ilipita kama dakika 5 tu, akajiona hayupo katika ulimwengu ule, akajiona yupo katika mji wa Makka mtukufu pamoja na mahujaji. Akaendelea kusoma, alipokata anatazama yupo katikati ya chumba, akaona hii sio ngoma yangu hii, hapa sio pahala pangu. Akajichomoa taratibu, huyo akaondoka zake. Tazama Allah mtukufu anakuwafikisha watu pahala gani. Haya yanatokea ilikuwa ni kabla ya vita vya pili vya dunia. Al-Imam Abu Muslim al-Bahlani ameviona vita vya kwanza vya dunia. Akamwandikia mmoja wa maimamu wa Oman anaitwa Salim bin Rashid al-Kharusi barua, akimwambia kwamba kuna vita vya pili vya dunia vinakuja kabla havijatokea. Allah mtukufu anawaondoshea zile hujub, zile pazia za kuona yale yanayokuja. Allah mtukufu anafanyaje? Anawaondoshea, wanaona. Unafahamu? Na akamwambia yule imam, sawa, alikuwa ni imamu wa dola ya Kiislamu kule Oman, akamwambia yule imam, akamtajia mwaka wake, akamwambia umebakiza mwaka mmoja wewe utafariki, fanya mambo yako ya uzuri uzuri.
Ambia Maulaya abshir lan tazala majida, amemwandikia kwa mabeti, shairi mzuri sana al-Imam Muslim. Maulaya abshir lan tazala majida hafidha al-ilahu maqamaka al-mahmuda iqbalu dahrika bil bashairi mu'dhin tuzji juludan asbahat wa juluda. Abiat katika beti hizo ndio akampa masala yanayohusiana na nini, umefahamu? Akamtaja mpaka na mtu atakayemuua, akamtaja mpaka na mtu atakayemuua. Lakini Imam hakuntabi na ile risala. Imamu alimjia ile risala, amekaa katika majlisi yake kama hivi, ameenda pahala, yule aliyemuua anakuja na kishapewa indhar, anamwambia utauawa na mtu ambaye anakuja kutafuta bairi wake, bedui anayekuja kutafuta ngamia wake. Kamtaja, ya man adalta ba'iran bimadhi'atin abshir qad wajadta ba'iraka almanshuda, anamwambia. Na kweli kwenye ile majlisi akaja yule bedui anatafuta ngamia wake, kapotea. Anamwambia imamu amtafutie. Imamu amechukua ile barua, akaichukua akaifunga katika kikoi chake kabla hajaisoma. Na haikupita muda, yule bedui akampiga risasi imamu, akamuua. Wakati wanataka kwenda kufanyeje, kumzika, kutazama katika ile nini izari yake, ndio wanaiona ile barua, wanaisoma min shairi al-arabi wal muslimin, kutoka kwa washairi wa Waarabu na Waislamu, Abu Muslim al-Bahlani min Zingibar. Wanasoma wanakuta kila kilichotokea kimetajwa katika ile barua kabla hajauawa imam. Lakini ndio aqdar, yani hakuna kinachozuia kadari, eh? Yani ishakuwepo kwamba kadari atauawa. Kwa pamoja na kwamba imamu ameondoshewa yale mapazia, na yeye ameandika kumwandikia huyo atakayetokea, lakini halikuwa ni jambo lenye kuzuilika kwa sababu kadari ishaandikwa hiyo, au sivyo? Halikuwa ni jambo lenye kuzuilika. Alipofariki Imamu Abu Muslim al-Bahlani radhiyallahu tabaraka wa taala anhu ardah, wameandika kwamba alikuja mtu akiwa na mfuko wa pesa, akasimama katika kaburi la Imamu Abu Muslim radhiyallahu anhu ardah, akiwa na kaima ya majina fulani fulani, unamdai Abu Muslim kiasi kadha, anapewa, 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 anapewa. Wanasema mpaka anamaliza jina la mwisho na pesa zilizomo kwenye mfuko ule zimefanyaje? Zimemalizika. Wanasema baada ya hapo yule mtu hakuonekana tena, kwamba alitoka wapi, pesa zilikuwa vipi, nani nani, hakuna anayemjua mpaka leo. Allah mtukufu akamlipia. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu waliishi na Allah, waliishi pamoja na nani? Na Allah mtukufu, lillah, kwa ajili ya Allah. Ndimi zao zilikuwa ratban bidhikrillah, wao daima ni kumtaja Allah, khidmatu sharia, kuihudumia dini. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tulitaka, la taltafit, usigeuke. Aljadidu huna, mambo mapya hapo hapo, sawa? Usigeuke, usigeuke, usigeuke. Kitu ambacho tumeanza kukileta kwamba hizi adhkari mnazozileta jamani ni muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Kwa hivyo mtu asizipuuze, mtu asipuuze hizi adhkari, asipuuze hizi adhkari. Jambo la pili ambalo nilitaka niliongelee na nyinyi talabatul ilmi ni kuwa ni muhimu pia mtu kuwa na kiongozi. Jambo la pili ni muhimu mtu kuwa na kiongozi, asiende tu. Na tumeanza kuliashiria ile katika baadhi ya maneno yetu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na mwalimu. Mwalimu wake nani? Jibril alayhi salam.
Na kila mwaka Jibrili anakuja kwa ajili ya kupitia nini? Qur'ani pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Ramadhani ni wakati Mtume anafundishwa tena Qur'ani mara ya pili yote. Na hata ilipokuwa mwaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki, wakaja wakaipitia Qur'ani mara ngapi? Mara mbili yote. Kwa maana hiyo basi mtu ni lazima awe na kiongozi. Mtu ambaye atakayekuwa hana kiongozi, kiongozi wake atakuwa nani? Shetani. Wewe tazama leo unapita katika njia hiyo, njia ikawa hujui unapoelekea, wenda tuwe utapotea upotee. Tasawar kwamba sisi tumekuja Lushoto, hatubajui Lushoto, na njia kuna njia inakatiza huku, njia inakatiza huku, njia inakatiza huku, au sio? Njia inakwenda huku, njia inakwenda huku, njia inakwenda huku. Lau kwamba ikiwa hatujui kuuliza, hatuna mtu wa kutuelekeza, hakuna alama, hakuna mtu tunayemwendea, mara tunapotea. Tutazunguka, hatujui tulipofika, hatujui tulipoishia, tutarudi tutasema tulipokwenda Lushoto tumepotea. Na hapo kama tutaweza kurudi. Na hivyo hivyo njia ya ilmu si njia nyepesi, ni njia ndefu ambayo ndani yake ina baadhi ya sehemu za kuteleza. Ili ufike wewe ni lazima upate mtu wa kufanyaje, wa kukupeleka, wa kukushika mkono, akwambie bwana, hapo usikanyage, kanyaga pale, hapa usipite, pita pale. Na huyu anayekushika mkono haki yake ni kuheshimiwa, haki yake ni kupendwa, haki yake ni kujaliwa. Al-Imam Abu Muslim katika kitabu chake kingine kinaitwa Nitharul Jawhar, hichi cha mambo ya fiqh, ametaja kuwa baadhi ya maulama wanasema haki ya mwalimu au ya shekhe ni kubwa kuliko haki ya mzazi. Ametaja baadhi ya maulama wanasema haki ya mwalimu au ya shekhe ni kubwa kuliko haki ya nani? Ya mzazi. Na sababu walioitoa wanasema ni kwa kuwa huyu mwalimu au huyu shekhe anashughulika na kuitengeneza nafsi, kutengeneza roho, roho ambayo inabakia milele. Kwa maana roho yako wewe ni hapa duniani, ni kaburini na kesho akhera. Kwa yule anayeshughulika kuitengeneza roho yako, maana yake anakushughulikia hapa na akhera. Lakini mzazi anashughulika na kitu gani? Anashughulika kutengeneza mwili wako, upate chakula sawa, upate mavazi, mwili ambao kesho tu unakwenda kuuzika wapi? Kaburini. Kwisha habari yake. Sasa yule anayeshughulikia kinachobaki milele na yule anayeshughulikia kinachokwisha haraka, nani bora? Wale anayeshughulikia kinachobaki, au sivyo? Ndio baadhi ya maulama kupitia mlango huu wakasema shekhe au mwalimu ni bora kuliko hata mzazi. Japokuwa sisi hatusemi haya, fahamu? Sisi tunasema mzazi ana dauru yake na mwalimu ana dauru yake, kila mmoja anayo haki yake. Sisi tunasema hivyo, sawa? Sisi tunasema mzazi anayo haki zake na mwalimu anazo haki zake, wala tusilete mukara. Hatutaki mambo ya mukara. Kila mmoja apewe haki zake kwa mujibu wa vile alivyopewa na nani? Na Allah mtukufu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Al-Imamu Salimi katika kitabu cha Madarijul Kamali anasema walhaqu lilalimi an yujallala, na haki kwa mwanachuoni ni atukuzwe. Walhaqu lilalimi an yujallala, na ni haki kwa mwanachuoni atukuzwe. Wala tasalhu in yakun mushtaghila, wala usije ukamuuliza swali anapokuwa ameshughulika, kashughulishwa na mambo yake, kashughulishwa na dhikri, kashughulishwa na hivi. Kaa kwa adabu, kwa heshima, msubiri amalize jambo lake, halafu ndo nenda sasa kaulize swali lako. Na katika yale yaliyo bora kabisa katika adabu Wanasema pia katika baadhi ya wasemaji, wala tasalhu ta'annutan qad hujira, wala usimuulize kwa ubishi, huko kumekatazwa. Kuna watu wanauliza mashehe kwa kutaka kuwajaribu hivi, labda ana kisimu chake kasikia maaluma katika WhatsApp au nini, alafu anakuja anamuuliza shekhe, nini maana hili neno? Anamtia test hivi, anataka amuone. Hilo limekatazwa, haifai, sio katika adabu za wanafunzi wa elimu. Na mwanafunzi namna hii hapati elimu, kwa sababu sio katika heshima. Uliza kwa ajili ya kupata faida. Wakati mwingine mwalimu anakupa kwa mujibu wa mustawa wako, yeye anajua zaidi, lakini anakupa kwa mujibu wa mustawa wako, kwamba level yako wewe hutakiwi kupewa yako masaili mengi. Kwa mfano yana khilafu, umefahamu? Kwa mfano nitakupigia ni mfano, ukiingia hapa msikitini hukuti karatasi pale imeandikwa na waitu ana atakifa fi hadha almasjid, au sivyo? Unaingia na mwanafunzi mdogo tunamwambia, kwa mfano akiingia anafundishwa tu kwamba ukiingia msikitini ni wewe kufanya itikafu, unapata ujira wa itikafu, kwa sababu ndiyo makamu yake. Lakini mashehe wanajua kwamba la, je, itikafu ni saa, itikafu ni mchana, itikafu ni mchana na usiku. Je, inalazimisha kufunga? Hailazimishi. Haya ni masala yana khilafu baina ya wanachuoni. Lakini je, mtoto mdogo kama huyu unampa masaili kama hayo ataweza? Hawezi, sio mama? Kwa hiyo ujue wewe unapewa dozi kwa mujibu wa level yako, na kila unapokuwa mkubwa zile dozi zitafanyaje? Zitazidi tu, na wewe utafikia pahala unajua kwamba la, hai ni khilafu, lakini hii ndio dozi inamfaa yule mwanafunzi wako. Hasa mwanafunzi mdogo wa ilmu anakuja anamtry mwalimu, anampa maswali, ajiona kama kajua, kwa sababu tu amesoma maneno mawili matatu katika kitabu au katika WhatsApp au katika Google. Fahamu? Anakuja anataka amtesti mwalimu wake. Sio katika adabu za ilmu. Na katika adabu za mwanafunzi kwa shekhe wake pia ni kujinasibisha naye, kujinasibisha naye. Kwa mfano unakuta kuna ile unasema, sikizeni hizi ibara mbili. Kwa mfano mtu shekhe anaitwa Asheikhu Khalfan, mfano qala Sheikhu Khalfan, amesema Sheikh Khalfan mfano. Na mwingine akaja akasema qala Sheikhi Khalfan, amesema shekhe wangu Khalfan. Qala ustadhi Juma, amesema mwalimu wangu Juma. Kati ya ibara mbili hizi ipi ambayo inaendana na adabu ya mwanafunzi? Ibara ya kwanza, ibara ya pili? Ya pili. Ya pili, yule mwanafunzi kajinasibisha kwa nani? Kwa mwalimu wake, kwa shekhe wake. Na hii itatuletea farko, itatuonyesha unapomtaja mwanachuoni au shekhe miongoni mwa mashekhe, naye si katika mashekhe wako aliokufundisha, unamtaja kwa jina lake, yani shekhe fulani. Lakini unapomtaja shekhe wako, unapomtaja mwalimu wako, basi jinasibishe naye. Umefahamu? Ustadhi, mwalimu wangu, sheikhi, shekhe wangu. Na hivyo hivyo mzazi, ukasema huyu ni mama yangu. So mama, akina mama wako wengi, baba, kina baba wako wengi, mama, baba yangu. Hebu wewe kuwa tofauti na watu wa kawaida. Wewe kuwa ni taa, ni brass, ni taa ya adab, ni taa ya akhlaq. Watu wakitazama waone zile akhlaq, upole wa ilmu, kama anavyosema Sayyidina Umar, taallamu alilma, jifundisheni elimu na jifundisheni katika elimu nini? Alhudu wa sakina, utulivu na upole. Na katika utulivu na upole ni haya ambayo tunakuhadithieni sasa hivi, sawa? Kwa hivyo katika nasaha za pili ambazo tunapeana, sawa, ni hizi. Na miongoni mwa adab ni kuwa unaposalimiwa na shekhe na ustadhi na mtu mkubwa, nyanyuka, simama, Usimsalimie umekaa kitako. Unafahamu? Unamsalimia salamu alaykum. Si adabu. Sawa au ni adabu hiyo? Tukakaa kanyosha miguu, salamu alaykum. Salam. Si adabu. Simama. Fahamu? Na mnaweza mkasoma kitabu cha Fiqh Sira cha Dr. Ramadan Said bin Ramadan Al-Buti. Sawa? Shafi wa Suria. Ndani yake ameonyesha katika kitabu cha Fiqh Sira kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akinyanyuka anapokuja kusalimiwa na Bibi Fatima, ananyanyuka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba alipokuwa anakuja nani? Saad ibn Ubada. Wakati gani? Ilikuwa ni wakati wa vita vya Bani Quraidha. Vita vya Bani Quraidha. Bani Quraidha mnajua nyinyi walivunja ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema nendeni mkawapige. Walipofika wakajifungia kwenye mahasni yao. Wakazunguka wakasema sisi hatukubali mtu yoyote atuhukumu isipokuwa Saad ibn Ubada. Mtume akasema mnamtaka Saadi? Basi akaletwa Saadi, na alikuwa ameshakuwa nani? Mzee, alikuwa anaumwa. Anabebwa katika machela. Anabebwa hivi. Alipokuwa analetwa akawaambia masahaba, qumu lisayidikum, simameni, bwana mkubwa wenu amekuja. Ndio mkubwa wa Ansari alikuwa Saad ibn Ubada. Kwa hiyo simameni, huyu ndio bwana mkubwa wenu amekuja. Wakasimama kwa ajili ya kuheshimu na kumsalimia. Unaposalimiwa, kwanza asili yake ukimuona wewe ukamsalimie, lakini imetokea kaja akakusalimie, usimsalimie umekaa kitako. Msalimie umefanyaje? Umenyanyuka. Na umpe mikono miwili, musafaha, sio mkono mmoja. Umpe mikono mingapi? Mikono miwili, heshima na adabu. Na kwa kuwa yeye yupo katika manzili ya wazee wawili, kwa maana ridhaa za Allah subhanahu jalla jalaluhu zitakuwa zipo katika ridhaa zake, maadamu hajakuamrisha katika yale ambayo yana nini, yanakumwasi nani? Allah subhanahu. Fala ta'ata limakhluq fi ma'siyati al-khaliq. Hapo tu hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi nani? Muumba. Hapo tu. Na kwa kuwa yeye anaiongoza roho yako katika yale ambayo yana kheri na wewe dunia na akhera, hakuamrishi maasi. Sawa? Yeye hakuamrishi maasi, yeye anakuamrisha taa, anakuamrisha kheri, anakuamrisha yale ambayo yatakuletea salama yako wewe ya dini, dunia na akhera. Hivi ndivyo tunavyoona na hivi ndivyo yalivyo hasa kiuhakika wake. Kwa hivyo wewe la usijitoe ukawa ni kalghana mishari, kama kondoo aliyepotea. Unafahamu? Anta fi ma'man. Na hii dunia ikawa inakosa uongozi, itakwenda vipi? Ikawa kila mmoja yeye anaenda yeye tu, mimi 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 mimi. Wewe unasoma hapa, umemaliza, unafahamu? Shekhe wako, ustadhi wako, mwalimu wako, chukua rai zake, sikilize. Una jambo lako mletee ustadhi, kuna jambo, kuna hili. Unataka kuoa wewe, fahamu? Unataka kuoa wewe, unakwenda kumshauri mwalimu wako, mwalimu, mimi nataka kuoa. Ala, nataka kuoa kijana wangu. Ndio. Unataka kuoa wapi wewe? Mimi nataka kumuoa fulana. Shaona kibulbula itapita hivi, jicho limeanguka, moyo umenasa. Allahu akbar. Hao mashehe wenyewe hawapendi jamani. Mashehe hampendi, mnapenda nyinyi? Napenda. Na si binadamu hivyo. Wala msijitie. Sio uzahidi mtu kusema kwamba mimi kawaida tu. Ndio binadamu. Kawaida tu. Mtasijitie. Sisi sio mapadri bwana. Mwisho wake wanaanzisha vyuo vya kulea watoto wa haramu. Au havipo? Sisi huko njiani wakati tunapanda, kipo chuo kimoja cha kulea watoto wa haramu. Masista wakizaa wanapeleka watoto wao pale. Alafu yanahamishwa wanapelekwa sehemu nyingine. Basi. Bwana, huwezi kushindana na tabia. Ndivyo ilivyo.
Lakini sheria tu imekuwekea bana, ukitaka pita hapa, pita hapa, pita hapa, basi. Kwa hivyo wewe umetaka zako kuoa, umefahamu? Nenda kwa shekhi wako, ustadhi, mimi nataka kuoa. Wapi jicho lako lilipoangukia kijana wangu? Ah, mimi kwa binti fulani, binti fulani. Anakwambia tawakkal ala Allah, tegemea Mwenyezi Mungu. Ushapata dua dogo hilo. Kupata dua tu ya mwalimu wako anakuombea dua, tawakkal ala Allah, dogo hilo. Barakallahu fik, dogo hilo, kubwa sana hilo. Kubwa sana hilo. Alimamu Shafi anasemaje kuhusu dua? Atazdari biduai, anasemaje Imam Shafi? Atahtaqiru duaa wa tazdarihi wama tadri ma yasnau duaa sihamu llaili la tujdi walakin sihamu llaili la tukhti walakin laha amadun walilamadi inqita walilamadi inqidau. Anamwambia unadharau dua wewe, na unaziweka chini. Unajua kitu gani kinachofanya dua? Sihamu llaili tukhti la tukhti, mishale ya usiku haikosei, walakin laha amadu, ina muda wake, walilamadi inqidau, na ule muda ukimalizika ule mshale unapata. Yani dua haikosei, sawa? Dua haikosei hata siku moja. Usifikiri dua inakosea, dua haikosei. Ikitoka imetoka, sawa? Na yule amekuombea dua, Mwenyezi Mungu akubali. Kwa hiyo ikiwa ni kheri na wewe itakusibu, ikiwa ni shari na wewe mara utaona inapelekwa mbali kwa baraka ya dua zile ulizoombewa. Sasa utaona leo vijana anakurupuka tu anakwenda tiki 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 tiki, jambo limeshamfika sasa hapa, ataka kuzama sasa. Mwanamke kama ndoa ishakuwa ndoano, kiki kiki, ndo anakuja shehe, mimi nina matatizo. Matatizo gani? Ah, yule mwanamke nilomuoa. Ulivyokwenda kuoa ulimshauri nani? Ulimshauri nani? Hata matatizo yako tuletesie. Yanatokea, sio moja wala mawili. Tukitaka kuleta mifano hapa tutakaa mpaka saa 4 ya mchana hatujamaliza. Sio moja wala mawili. Unataka kuanzisha biashara, nikamwambia shehe wako, hakuna, ni mzee wako peke yake yule, ana umri ule, umri aliokupita ule, ana khibra yeye, ana majaribio katika hayo. Yani wewe unapopita huko, yeye alishapita zamani, anajua yote hayo. Akamwambia biashara gani mwanangu? Mimi mwalimu nataka nilime matikiti. Atakwambia bana, watu huko hawali matikiti, utapata hasara. Ah, mwalimu, lakini nimepata soko Tanga mjini. Ah, umepata soko Tanga mjini. Nani unataamali naye? Ah, nataamali na Ustaz Muhammad, Ustaz Yusuf, Ustaz nani? Ah, tawakkal ala Allah. Hawa atakwambia yule usitaamali naye, taamali naye, kwa sababu watu wana tajriba, wanajua. Na haya yanatokea katika ulimwengu huu wa leo kabla ya ulimwengu wa zamani. Yuko shekhe mmoja anaitwa Dr. Abdullah bin Said Al-Ma'mari, maarufu kule Omani, maarufu. Dr. Abdullah bin Said Al-Ma'mari ni katika wanafunzi wa shekhe nilikutajieni, Sheikh Humud bin Humaidi Sawafi. Sawa? Dr. Abdullah bin Said Al-Ma'mari alikuwa na akili sana skuli. Skuli ana akili, anatoka wa kwanza. Alivyofaulu zikaja nafasi mbalimbali. Zikaja nafasi aende Amerika, zikaja nafasi aende Australia, zikaja nafasi sijui aende wapi. Kule Oman wanapewa hizo minha. Na wanapewa. Matokeo yale ya skuli yeye akachukua akampelekea nani? Shekhe wake. Shekhe, nimekuja, unasemaje? Nimefaulu na nimeletewa urudhu hizi, kuna Amerika, kuna Australia, kuna wapi, kuna wapi. Shekhe wake akamwambia wacha zote hizo, nenda Kulliyatul Ulum Sharia, nenda kasome mambo ya sheria, nenda kasome mambo ya sheria, kasome mambo ya sheria. Wanafunzi wa leo akipata minha ya kwenda wapi, ya kwenda wapi, anaona mimi Niende wapi? Ah, sitaki mimi. Niende Irshadi tena mie? Ah, sitaki mimi. Nimefaulu la saba mimi. Eh? Ni form 4 mie, form 2 mie. Ndio watu wanapodanganya danganyana huko nje, au sio? Nakudanganyana tu. Hii dunia yote watu wanasoma form 1, form 2, watakwenda wapi? Hiyo serikali kwa wenyewe wana kazi za kuwapa watu wote hawa dunia nzima. Waitwe wazitoe wapi? Hawa walioko mtaani tu bado hawajapata. Fahamu? Lakini ukitoka tu ukiteremka hapo Korogwe wanataka walimu wa dini. Ukitoka hapo Korogwe, ukishuka tu hapo chini. Yeah. Ukienda bali ukitoka hapa hapa wa Lushoto, ukitoka nje ya mji tu hapo bado walimu wanafanyaje? Wanahitajika. Kwa nini? Kwa sababu dini haina mwisho. Dini ni kila siku, watu wanaoana kila siku, wanakufa kila siku, wanazaliana kila siku, muna kusali wanasali kila siku, au sivyo? Haina mwisho. Kazi za dini hazina mwisho, zipo tele. Wewe tu uzitaki, uzitaki wewe. Kuna hii simu inaita nze, akamwambia nenda Kulliyatul Ulum. Sasa hivi tunaongea, umefahamu? Sheikh Abdullah bin Said al-Ma'mari ni katika maulama wenye kutegemewa katika nchi ya Oman, ni katika maulama wenye kutegemewa katika nchi ya Oman, na sio kutegemewa tu na watu wa kawaida, bali serikali inamtegemea. Serikali inamtegemea. Inatokea labda kuna jambo wanataka kutumwa. Hapa juzi kati hapa nilikuwa Oman, imetokea kwamba wamefungua chuo, yani kuna chuo kikuu katika nchi Australia, wanamtaka mtu wa kwenda kukaa pale kwa ajili ya kuwa ni mumathil kwa niaba ya nchi ya Oman. Basi wamezunguka hawakumuona isipokuwa Abdullah bin Said al-Ma'mari. Kachukuliwa, kapelekwa, kakaa Australia nafikiri mwezi au inafika wiki tatu. Wiki tatu? Ah, kumbe naongea na simu. Mwezi au inafika wiki tatu. Na kabla ya kuondoka wametuambia baadhi ya watu walikuwa kwa Sheikh mmoja, alikwenda kwa Sheikh, akamwambia Sheikh, nimepewa kadha kadha kadha, natakiwa niende Australia. Akamwambia tawakkal ala Allah, akaenda. Kwa maana yale yale ya hudhwa, ile ile dunia ambayo watu wanaikimbilia, huku kwingine, amekuja ameipata huku huku ambapo ameelekezwa. Na mifano kama hii ni mingi. Na wapo baadhi ya watu wamekatazwa baadhi ya mambo, wakajitia kichwa mchunga, wakaingia. Kuingia imekuwa ni wabala juu yao, imekuwa ni matatizo makubwa juu yao, hawana saada, hawana furaha. Katika kitabu cha Maalimu Tarbawi li Samahati Sheikh Ahmed bin Hamad Khalili, Allah mtukufu amhifadhi, siku moja walikuwa katika majlis, mmoja wa watu akamuaga Sheikh Al-Khalili, yani mufti wa nchi ya Oman. Hii ni kisa mtu ambaye kimemtokea yuko hai na Sheikh Ahmed yuko hai. Sawa? Maana watu tukiwahadithia visa vya zamani wanasema ulikuwepo. Hivi visa viko hai. Kile vilivyotokea wapo hai. Au sivyo? Akaenda akamwaga Sheikh. Akamwambia Sheikh, nakuaga nataka niende pahala fulani. Sheikh akamwambia usiende. Akakaa. Baada ya dakika tatu tatu hivi akaenda tena akamwambia Sheikh kuna kadha kadha. Akaenda pale akamwambia umuhimu na hivi kuna kadha. Sheikh akamwambia usiende. Yule bwana Sheikh akashughulishwa na wageni, wakawa wageni wengi waingia, akajua Sheikh mimi hapa hawezi kunijua. Akatoropoka tu akaenda kwa huko. Anasema yule mkuta huko alirudi mwenyewe huko. Mara gari imeharibika, mara pata dharura, sijui mara pata nini, pata nini, mashaka, tabu. Kile alichokwendea hakikuwa, na akapata hasara ya kupoteza wakati wake, na akapata hasara ya kupoteza sijui gari yake. Akarudi ana huzuni, maskini mahmum. Anarudi kwa shekhe pale, shekhe anamwambia ulikuwa wapi? Amenikwambia usiende. Qulubul arifina laha uyunu tara ma la yarahu an-nadhiruna wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin. Qulubul arifina laha uyunu, nyoyo za wenye kujua mambo ya zina macho bwana we, eh?
Tara ma la yarahu nadhiruna, hizo nyoyo zinaona yale ambayo hata mtazamaji wa kawaida hayaoni. Wa ajnihatun tatiru bighairi rishi, na hizo nyoyo zinabawa, zinaruka bila ya manyoya, ila malakuti rabbil alamin, zinatazama ufalme wa Allah mlezi wa viumbe vyote. Hizo ndio qulubul arifin. Sasa qulubul arifina ndio hawa mashekhe wenu ambao wanachukua kwa mikono yenu, wanakuongozeni kwa upole na huruma, kukupelekeni katika taa, kukupelekeni katika kheri. Tamassaku bihi, sawa, shikamaneni nao, shikamaneni nao, fuateni maongozo yao, chukueni rai zao. Nakwambieni nyinyi mpo katika neema ambayo tunaikosa pahala pengi sana. Neema gani? Leo madarisi za dini zimekuwa nyingi, hatukatai, sawa, lakini malezi yamegawanyika sehemu hizi mbili. Jamani, wakati ukifika mniambie, maana mimi naweza nikasema mpaka saa 4. Madarisi za dini zimegawanyika sehemu hizi mbili, au tuseme madarisi zimegawanyika sehemu tatu, tuzigawe sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza watu wanapewa elimu bila akhlaq. Hizi ndio zimejaa elimu za kwenye madawati, za kwenye mabenchi, za tunafuata hivi na hivi na vile, sawa. Watu wanapewa nini? Elimu bila akhlaq. Anakuja mwalimu na kalamu yake, faili mafuulu na kadha kadha, anafundisha anafundisha, na akimaliza rawah, hana habari na mwanafunzi. Mwanafunzi kafanya adhkari, mwanafunzi kasali sunna, mwanafunzi hana habari naye. Yeye anajua tu kwamba akija hapo mwanafunzi aweze kutamka Kiarabu chake vizuri, ulimi ukae sawa, aremberembe sauti sawa, kisha maliza hapo. Hawa ndo tuliojaa, ndo sisi Mwenyezi Mungu atuongoe, ndo sisi hapa, nyinyi sio sisi tunakusudia, ndo sisi hapa, Mwenyezi Mungu atuongoe, ndio tumejaa huko mtaani huko, tuko wengi. Na ukiingia katika WhatsApp ndo utatuona ubishi umetusimama huko, mishipa ya shingo imesimama, kwa sababu hatujalelewa. Halafu kuna watu wengine pia wanakosea, wa pili nao ni wepi? Wanalea watu katika yani akhlaqi na kuzitakasa nafsi, lakini bila ilmu. Yani hawawapi wale wanafunzi nini? Ilmu. Anaambiwa tu hichi ni bora, hichi ni bora, hichi ni bora, hichi ni bora. Hii pia sio tarika, sio njia. Hizi madarasa ziko chache, si nyingi sana, ziko chache. Na wako baadhi ya watu wanafanya hivi, na tunawaambia kwamba hii si njia. Njia bora ni hii ambayo inafanya hapa, inachanganyika akhlaqi na nini na ilmu. Unalelewa katika adabu, unalelewa katika heshima, unalelewa katika ihtiramu, fahamu, unalelewa katika ilmu, halafu unapewa na ilmu. Kwa maana anakuwa ni shekhe, unakuwa ni mwanafunzi wa ilmu na akhlaq, yote mawili haya huwezi kuyapata. Unaweza wewe ukatamani kutoka hapa ukaenda wapi ukaenda wapi, lakini ukifika huko utakuta ni vurugu tupu, na utatikisa kichwa. Mambo yanayofanywa na talabatul ilmu, utasema je, haya ndio mambo ya wanafunzi wa ilmu haya? Utatikisa kichwa, unatamani urudi kule ulipotoka. Sasa nyinyi mmepata hii bahati leo, mnakusanya yote mawili, mnakusanya ilmu na mnakusanya akhlaq. Basi istaghilu alfursa, tumieni sasa hii fursa vizuri, sawa? Tumieni hii fursa vizuri. Kwa hili ni jambo la pili ambalo nilitaka kulisema katika wakati huu wa pili. Jambo la tatu na ambalo ni la mwisho, ili tuupishe barnamaji zingine ziendelee, ambalo tunalikusudia ni jiddi, kujitahidi. Sawa? Pamoja na kuwa tumetaja ilmu la dunia, lakini si kila mmoja anafunguliwa ilmu la dunia. Ilmu ya kupewa na Allah subhanahu jalla jalalu, si kila mmoja anapewa, au kila mmoja anapewa.
Na unajuaje wewe kama utapewa au hupewi? Kwa hiyo mtu asihururike akasema mimi siendi darasani, kazi yangu mimi kuanzia leo nitaanza kushughulika na ya alim, ya alim, ya alim, ya alim, ya alim, ya alim. Darasani huendi, utakufa mjinga. Nakwambia kabisa. Wenyewe wanasema muombe Mungu lakini uwe una mbio, eh? Au sivyo? Muombe Mungu na uwe na mbio. Ya alim, ya alim, naam, na darasani ingia. Na somo ulilopangiwa kuhifadhi, hifadhi. Na unachotakiwa kuandika, andika. Sawa? Na dauru unayopangiwa kufanya, kama ni kutoa hutuba, kama ni kusalisha, kama ni kuongoza dhikri, kama ni nini, fanya. Na umetumwa pahala kwa ajili ya dawa, nenda. Na unataka kutoka siku tatu tablighi, toka. Umefahamu? Usiseme tu mie basi bana kuanzia leo na katika na dhikri tu. Fanya dhikri lakini na kusoma soma. La yurathu alilmu min al-a'mami wala yura bil-layli fi al-manami lakinahu yuhsalu bit-tikrari wa bid-darsi fi al-layli wa fi an-nahari. La yurathu al-ilmu min al-a'mami, elimu bana hairithiwi. Ukasema mimi bana shehe wangu ana elimu na mimi nimerithi elimu. Elimu hairithiwi. Mafahamu? Baba yangu mimi mwanachuoni na mimi nitakuwa mwanachuoni. Hakuna mchezo huo. Soma, usidanganyike bwana. La yurathu alilmu min al-a'mam wala yura bil-layli fil manami, wala hakuna atakayelala akaota elimu kwamba umelala nishamka asubuhi na mimi nishakuwa kasharifu fulani na mimi nishakuwa kashehe fulani, alafu kamka asubuhi pale na koti lako kubwa, na mimi nishakuwa shehe. Hakuna mchezo huo, hakuna mchezo huo, tusidanganyane. Sawa? Hakuna mchezo. Amka asubuhi baridi imekupiga barabara, ingia darasani. Wala usijipe pressure. Usijipe pressure. Lakinahu yuhsalu bitikrari. Elimu bana inapatikana kwa kurudia rudia. Siri ya elimu ni kurudia rudia, unarudia rudia. Hadithi umepewa rudia mara 200 mara 300, soma tu, usipate pressure. Soma tu, una tabu. Rudia. Wabidarsi, na kwa kuisoma ile elimu fi laili wa fi nahar, usiku na mchana. Sayyiduna Ibn Umar anasema katika zama zao walipokuwa wanafundishwa ilmu, Sayyiduna Ibn Umar anasema katika zama zao walipokuwa wanafundishwa ilmu, basi ilikuwa wakati wa baridi kama huu wanawekwa juu ya paa. Taban huku ni wakati wa joto, sameheni mimi ndo kwangu wakati wa baridi, sababu ndo ninaona nyinyi huku wakati wa joto nze, lakini tunasema wakati wa baridi wanawekwa juu ya paa, na baridi ya Arabuni si mchezo. Unafungua mfereji, bomba mnaita huko, Unafungua hivi bomba, maji yanachuruzika yanaganda. Ushaiona hiyo? Unachuruzika maji hivi kwenye mfereji alafu yanaganda, yanasimama kama bakora. Ushaiona hiyo? Basi ndio baridi ya Arabuni, si mchezo. Ha. Sasa ile baridi imeshtadi, wanawekwa juu ya nini? Ya paa huko juu huko. Kwa nini? Kwa sababu anaambiwa ahifadhi Qurani, ili apate kuhifadhi Qurani huko, asilale. Sasa watu walikuwa na jiddi katika tahsili ilmu. Na jana nimekutajieni, sijui ni hapa, nimekutajieni habari za Abdullah ibn Abbas. Sijataja hapa, kuna pahala nimetaja habari za Abdullah ibn Abbas. Naam, shakumbuka. Ni wapi pale tuliposimama kwa wanafunzi? Korogwe. Abdullah ibn Abbas alikuwa anatoka anakwenda kujifundisha kwa Zaidu ibn Thabit. Sawa?
Anaenda anamkamatia lijamu ya farasi wake. Watu wengine hawataki hata kuwasaidia mashehe mikoba yao. Sasa kila mmoja ajibebee mkoba wake, kila mmoja atajijua mwenyewe. Hataki hata kumwekea kiatu. Anajiona kama atakuwa dhalili hivi. Sasa kama uko dhalilika katika kutafuta elimu unataka nini? Unataka udhalilike, unataka uwe azizi? Kubali kuwa dhalili leo, kesho utakuwa azizi wewe. Hiyo ndio elimu ilivyo, ndio kawaida ya elimu. Hutaki hayo, hakuna elimu. Kawaida tu. Hii tunakwambieni ni akhlaki za masahaba, sio akhlaki za hapa juzi kati. Hizi za masahaba. Abdullah ibn Abbas, nani huyu Abdullah ibn Abbas? So mimi na wewe kaombewa dua na Mtume hasa sallallahu alaihi wasallam, au sivyo? Akasema Allahumma allimhu ta'wil, Mungu mfundishe tafsiri ya Qur'an. Dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nani? Kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu. Pamoja na hivyo lakini anakwenda kutafuta nani? Na ilmu, na akashaombewa dua huyo. Anamkamata lijamu ile ya farasi wake, anamkamatia hivi, anapanda yule, anaenda anamuongozea. Na alikuwa akienda kutafuta ilmu anafanya nini? Anachukua shuka yake hii ya juu kama ile pale, nini ile inaitwa cha juu, yani kama hiyo shuka ya juu kama hiyo. Nzen anaenda mchana anaitandika pale kwenye mlango wa Zaid ibn Thabit. Kwa nini? Kwa sababu anataka elimu, lakini Zaid sasa hivi kalala, na baada ya asiri huyo, wakati wa asiri atatoka, na mimi sitajua nitampatia wapi. Kuna msubiri hapa hapa, anatandika, hamgongei mlango ha? Sio katika adabu, sio katika heshima. Anamsubiri, anatandika pale, analala, anapigwa na vumbi mpaka anapotoka. Akitoka Zaid ibn Thabit anasema astaghfirullah, astaghfirullah, mahadha, kitu gani hichi? Anamwambia jitu alitala, nimekuja kujifunza. Anamwambia ya ibn ammi rasulillah, sikia maneno, ya ibn ammi rasulillah, ewe mtoto wa ami wa Mtume sallallahu. Yani kama kuna sharifu basi huyo ndo sharifu kweli kweli, maana mtoto wa ami huyo, au sivyo? Halafu nakalelewa na nani? Na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, au sivyo? Anamwambia halla da'autana fanatiak, kwa nini usituite tukaja? Tutakuja kufundisha nyumbani kwenu, hapo hapo ulipo hapo tutakuja. Ibn Abbas anamwambia al ilmu yu'ta wala yati, elimu inaendewa, elimu inafuatwa, sio elimu ndio ikufuate wewe, elimu inafuatwa. Hivi ndivyo alivyokuwa.